Hello guys, habari zenu, karibuni tena kwenye Vaileth's Kitchen, na siku ya leo tunaenda kujifunza namna ya kupika hizo tambi. Hapo niliwapikia familia yangu na wenyewe wamezipenda sana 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 sana. Yaani ni tambi ambazo ni tamu kiukweli. Kwa nenda na mimi mwanzo hadi mwisho ili uweze kujifunza pamoja. Lakini wewe ambaye bado haujasubscribe kwenye hii channel, hakikisha una subscribe ili kila ninapopost video mpya uweze kuwa pamoja na mimi kujifunza. Nilianza kwa kuweka mafuta kiasi kidogo tu kwenye sufuria langu naloenda kupikia, lakini hapo nilikatakata vitunguu viwili vilikuwa vidogo vidogo. Kwa hiyo utaweka vitunguu kwa kadri ambayo wewe itakuridhisha. Kwa hiyo nitakaanga vitunguu vyangu hadi pale ambapo vinavyokuwa kama hivi unavyoona. Baada ya hapo ninaweka pilipili hoho hizo za kijani. Nitaendelea kuzikaanga kwenye mafuta pamoja na kitunguu hadi pale ambapo kitunguu kitabadilika rangi kiwe cha brown kama hivyo unavyoona. Baada ya hapo nitaweka karoti zangu ambazo mimi nilikatakata kama hivyo, lakini unaweza kukatakata kwa staili yoyote ile ambayo wewe unaipendelea. Kwa utakaanga karoti kidogo tu, yani kwa muda mchache. Hapo ni ili tu karoti iweze kushikana na mafuta kwa ajili ya kuongeza ladha zaidi kwenye chakula chako unachoenda kupika. Kwa ni muhimu kupitisha karoti kwenye mafuta kama hivyo. Mimi ninapendaga kufanya hivyo kwa sababu inaongeza ladha kwenye chakula. Na baada ya karoti yetu kuwa kama hivyo, nitaweka nyanya yangu ambayo nilisaga kwa blender. Unaweza ukaweka nyanya ya kukatakata au ya kusaga, ni wewe kadri ya vile unavyopendelea. Na baada ya hapo nikaweka chumvi kijiko kimoja, lakini kile kijiko kidogo ile wanaita teaspoon. Ila utaweka chumvi kwa kadri unayopenda wewe, kama unapenda chumvi ambayo ni kali sana au kidogo hivyo. Na baada ya hapo nitaweka viazi mviringo ambavyo hivyo viazi nilivikaanga kwanza. Nilivikaanga kwanza kwenye mafuta, baada ya kuiva ndivyo nikaweka hapo. Ni kiasi kama kilo 1 ya viazi mviringo. Na baada ya hapo nikaweka nyama yangu ya kuku ambayo nilichoma kwenye mafuta pia. Baada ya kuichemsha ikaiva, nikaichoma kwenye mafuta. Kwa hiyo tutaweka hivyo. Na pia nikaweka na tambi zangu ambazo hizo tambi nilikuwa tayari nimekwisha kuzichemsha. Ilikuwa ni pakti moja ya tambi. Unazichemsha kwanza, na wakati unazichemsha unatia vichumvi kidogo ili chumvi iweze kuingia ndani ya tambi vizuri. Na ukishaweka mchanganyiko wako hivyo, unaanza kuchanganya polepole. Kama unatumia gesi, hakikisha gesi yako umeweka moto mdogo kabisa. Hakikisha unaweka moto mdogo kabisa ili uchanganye yani kwa uhuru na pishi lako liweze kuchanganyika vizuri. Utaendelea kuchanganya hivyo hadi pale utakapoona kabisa viazi, hiyo roast yako pamoja na tambi na nyama vimechanganyika vizuri. Kama unavyoona, mimi niliendelea kuchanganya hadi pale ambapo nilipoona tayari muonekano wangu wa tambi umekuwa mzuri. Na hapo ukiangalia tayari tambi zangu zilikuwa tayari. Kama unavyoziona zinavutia na kiukweli zilikuwa tamu sana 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 sana. Jaribu pishi hili na kuhakikishia kwamba watu watakao kula hizo tambi watafurahia sana mno. Lakini kama bado hauja subscribe kwenye chaneli hii, hakikisha una subscribe ili tuendelee kujifunza pamoja mapishi mbalimbali ambayo yatakusaidia kwenye mambo ya biashara, lakini pia kwa ajili ya chakula chako mwenyewe pia, na tutajifunza mambo mengi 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 tofauti tofauti. Na wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe lakini bado unaendelea kuangalia Vaileth's Kitchen, asante sana, ninawapenda, bye.